Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na video mbalimbali ambazo bwana zimeweza kupostiwa za Tiffah, Nillan, Diamond Platnumz wakiwa bado wanaendelea kununua vitu mbalimbali, na mimi niko hapa kuwasogezea vyote, kila chocho, kila pembe ya sehemu ambapo alikuwa akienda kuchukua vitu, basi nawasogezea kama ambavyo ilivyo, kama ambavyo ilivyo.
This is why I tell you, Wakanda forever.
Wakanda forever, right?
Yeah.
When it's full, then you're done. So take care of your, because once it's full, no, no, why?
Okay, I'm gonna put this back.
Why? You don't want it anymore.
I don't play with I actually don't play with boy stuff.
Why do you take this one home? How will Baba have the one, but he's
If his card gets full, it's done. And then this, Baba, your card is gonna get full. So come on, let's go.
Let's go, let's go, let's go. This is, what is this?
So it's a hand thing. So it's supposed.
But this is something like this one.
Yeah, you don't need to. No, but this one is different. You. Okay, let's just go. I'm getting sick of
Okay, let's just go.
I'm getting sick of this aisle. Do I still need a book like this? Do I still need a book like this? Yeah. I've never had this book, so let me just park it properly. There you go. Why do they bring it with a gun?
This one. This one. Nails, whatever.
What the fuck?
Yeah, it's nice, huh? Makeup.
Do you like it?
Not sure, maybe if you want to do things for the like nail.
I don't. Because I put my hand in here. I can use it after school.
Hmm? What? Sasa hapa ningemwita mtu mmoja ndio anataka.
Unaona bwana. So yeah, huyu hapa kaja akasema, jamaa mbona kama huyo mtoto wake wa pili kama hamkubali fulani. Maana yake wanamsema kuhusiana na Nillan kwamba Diamond Platnumz anaonekana kama hamkubali Nillan. Yakaja akasema uko pamoja na mimi kabisa, kama anamtengatenga maskini, kwa sababu kwamba huyo mtoto wa kiume lazima amlee kigangster na sio kimayayai. Huyu akaja akasema kwa sababu ni wa kiume ndio maana anatengwa, kwa sababu kwamba yani kuna kanamna fulani hivi anamtenga. Huyu akaja akasema kwamba mpaka umri huo hujui mtoto wa kike huwa ni kipenzi cha baba. Anasema kwamba na wa kiume waga ni kipenzi cha mama. Seriously. Anasema kwamba hata kufanana huwa hivyo, wa kike hufanana na baba, wa kiume hufanana na mama. Yakaja akasema kwamba same to me, nimeona kabisa Diamond Platnumz anamtenga Nillan. Yakaja akasema pia kwamba huyo wa kiume yupo independent, kama humfuatilii. Anasema kwamba utahisi kama humfuatilii utahisi anatengwa, but hivyo ndivyo alivyo. Anasema kwamba ni bora sana maana si wa kike huyo. Yakaja akasema kwamba huyo mtoto wa kiume alishamuona Tiffah kafika, kakuta baba na kaka kwamba huyo wa kiume alishamuona Tiffah kafika, akakuta baba na kaka wameshaonana muda. Du, huyo alichokiandika sijakielewa. Yakaja akasema mtoto wa kiume haitakiwi afanyiwe vile kama wa kike. Yakaja akasema kwamba anasemaje, ukishakuwa na watoto wawili jinsia mbili tofauti utaelewa. Anasema watoto wa kike siku zote ni vipenzi vya baba. Yakaja akasema kumbe nao umeliona hilo, mwingine kamkumbatia, mbona mwingine kama hamjali. Yakaja akasema kila nikikumbuka Tiffah kazaliwa namuona hapa hapa Insta, na sasa hivi kawa mkubwa, lakini maisha yangu ni yale yale mpaka najiona mimi ni fungu la kukosa kwa kweli. Huyu akaja akasema kwamba usijinenee hivyo kabisa, maana mdomo huumba, wakati wako bado Mwenyezi Mungu atakupatia na wewe. Kikubwa ni uhai na juhudi uiweke kwa chochote unachokifanya bila kuangalia ukubwa wake. Tumebarikiwa tofauti tofauti. Huyu akaja mwingine akasema kwamba amshukuru Mungu hadi leo unapumua vizuri. Kuna wenzio walishakufa na kuna wengine wapo kitandani.
Kwa sababu kwamba ni jambo la kumshukuru Mungu, kuna mtu ana maisha magumu anatamani ulipo wewe, kikubwa ni pumzi. Huyu akaja akasema first born wa kike mara nyingi wanakuaga vipenzi vya baba zao. Anasema kwamba wanaokubali nadhani wanaelewa hapa. Yakaja akasema pia kwamba nakuelewa kabisa, hata mimi ni mfano umri kama huo wa Tiffah, mimi na babangu yani hutuambii kitu. Anasema tukakuelewa, na hapo nyuma yangu kuna wa kiume wanaonifuata wawili. Yakaja akasema kwamba si mmeshaona. Anasema kwamba haya turudini kwenye vyumba vyetu sasa. Anasema mara mjusi kafiri kakatiza nduki anakimbizana na kumbikumbi. Alichokiandika hata sielewi. Yakaja akasema wa kiume mbona anawekwa kando jamani? Yakaja akasema pia kwamba hamna kitu kinaonekana live mpaka mtoto naye na naisi anajua hapendwi. Kwamba hamna kitu kinaonekana live mpaka mtoto naye anahisi anajua kabisa hapendwi. Yakaja akasema kwamba unataka awe kama mama, wa kiume ni mikazo mwanzo mwisho. Yakaja akasema kwani ndo hamjui au mnajizima data? Kwa sababu kwamba vidume tunaelewa, hasa ukishakuwa na watoto wa kike na wa kiume. Wa kike unampenda sana baba na wa kiume, baba na wa kiume, baba na wa kiume, kwamba wa kike anapendwa sana na baba, okay, na wa kiume anapendwa sana na mama. Anasema kwamba waga iko hivyo, labda wangelikuwa wote wa kiume hapo ungejaji. Mwingine pia akaja akasema, anasema kwamba shida ipo kwa msindikizaji tu. Akaja akasema hilo, huyu naye bwana bendera fatu pepo anasumbukaga kila kona. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Kanila ni ndo akaja hajakaona. Akaja akasema kwamba yule mwana aliyekuwa na Tiffah sio riziki. Akaja akasema kwamba ila kuna mijitu bwana humu mikubwa na mindevu, lakini nakazana kusema Nillan ni hapendwi na babake. Ina maana mpaka kwenu haipo hii kwamba mtoto wa kike ni kipenzi cha baba na wa kiume ni kipenzi cha mama, na mmeamua au mmeamua tu kutuletea chuki zenu za maisha yenu magumu ili mjiponye moyo. Yakaja akasema kwamba mnaonaje shemeji yenu anazidi kwamba mnamuonaje shemeji yenu anazidi kukua tu. Mie naendelea kutafuta mahali huku.